Top ndani ya studio. Karibu sana hapa manze, na kwa majina ni Jey Ulysses. Yeah. Na kitu nataka kubonga saa hizi ni kuna series fulani nilikuwa nafuatilia. Na kitu like ni ile unaweza watch kitu apart from series yenyewe kukubamba, kukuwa disappointed, maybe imeisha hivi, maybe kwa wase maybe ucheki series, kuna series inaitangwa Citadel. Na kuna bazenga fulani hapo ni sio tu ni among this. Mimi nilikuwa hata naye ndio starring wa the whole nini yani. And then msee kitu alifanya ni alikam akamurder. But before akamkumurder hakuna kitu yake ilikuwa inaenda right. Unaona? Citadel sijui anaitangwaje jina yake kwa hiyo series ama play part ana play ni gani, but kitu ilienda kufanyika ni alikuwa spy, and then sasa wakakam wakanini wa mind zao, sijui alidungwa dawa gani, brains kapata msee ni kama haoni, like hawakumbuki life zao venye ziko. For some reason unapata ni kama pia unaweza dungwa dawa ingine jumpstart nini yako, memory zako. Before hapo alikuwanga na mtoi na this other woman, then saizi ashaoa, ako na boma ingine, familia ingine. And then sa at the end of the day kama unapata acha ni bring vizuri. Huu mwenye walikuwanga naye spy mwenzake ako na mtoi, huu mwingine ako na wife, sijui kama ako na mtoi, sikumbuki vizuri. And then mamake mzazi yeye alikuwa among wale watu sasa like alimuse ku nini wase wengine ku betray hizo identity za wase wengine, akaleak kutoka hapo wakaenda wakiuliwa. Then eventually ukapata ni kama everything kwa maisha yake ni kama imekuwa tu like ime crumble tu, ajui atrust nani. Alafu kutoka hapo tena anatuma tena mission ingine. First wife yake amuongeleshe, anadhani ako in love na the first woman, the huu mwingine sasa hataki aone mtoi wake. Madhake tena alimbetray trust hivyo sasa. So inakaa ni kama mindset ama akili ya huyu jamaa ilikuwanga so bombarded na like ilikuwa imejazwa taka, yani si takataka but ilikuwa imejazwa vitu mingi design yeye mwenyewe angeweza process. Na kitu nataka kubonga saa hizi ni kwa hii life wase husema poverty is the enemy. Msee anajituma akisema poverty is the enemy, but for me venye nili dissect hiyo stuff na nikaona life za watu wengine venye zi work ama maisha ya watu wengine ni poverty is not the enemy. The enemy ukuwa unfocused mind. Like mind yako kama haiko focused, like wewe kwako hauko kabisa kabisa. Na sometimes hizi vitu huletwa na nini? Kuna ukiwa msee wa pride, kutakuwa na a lot of distractions kwa life yako tu. Kiburi, distraction, like utataka msee ako na kiburi ni ule make sure ukinatembea naye kwa njia ukimkanyaga vibaya hata ku make sure ile point, mbona wewe uko wrong, mimi niko right. Unasikianga ukitembea kwa njia huwezi tupia dog yote tu yenye inabweka mawe. So pride, utakuwa distracted na vitu very very unnecessary. Very unnecessary. So kama wewe ni msee wa kiburi manze, punguza yani punguza kushinda ukioverreact kwa kila kitu. Si kila kitu inakuanga worthy your reaction manze. Yeah. Ma distractions itakuwa ni hivyo. Na sasa the end of it unasikia msee anatembea kwa njia, Concord sijui amemwambia ati simama hapa, songa hivi. Anaanza tena mdomo unako kwa macho unasema ati poverty is the enemy manze, unajituma manze. Sijui siku zombo Mungu wapi manze. Kama yani huwezi enda mahali unaenda, pride vile ile kiburi uko nayo surely hata kwa kitu ondokea hata msee kwa njia. Si lazima hata tushinde tukibishana nikuonyeshe venye mimi ni mwanaume. Manze, mahali naenda ndio the most important thing. Na mind ya msee ndio the most important thing. So hata iko like your focused mind iko more important kuliko emotions zako, especially kama wewe ni mwanaume. Kwa mwanaume ni men sometime kwa society life ikuwe soft ikuwe hard, I don't think kuna mtu hushughulika sana sana na emotions zako. Cause wewe mwenyewe watu wakikuwa so much about your own feelings, kama uko na familia italala njaa. Kama uko na watu wanakutegemea juu mwanaume inakuanga ni kama yeye ndio head of the family. Ukuwe na family usikuwe na family, at the end of the day like for a man lazima ukuwe level headed na decisions zenye una make. So ukiwa na pride huu utakuwa yani this utashtukia Umejibizana na msee, time ume waste hapo, yaani ukijaribu kushow msee venye wewe ni smart, venye umesoma. Nilionanga clip fulani ya mjamaa fulani alipigianga msee, ni lecturer, sijui ni wa Sudan ni wapi. Anapigia mtu anamtusi, anaongea matope, anaongea matope. For you sasa unaona hiyo ni achievement. So part of the enemy is unfocused mind. Vitu sana sana sasa zinaletwa na first ni hiyo nimesema ni pride, nikaielezea fiti. Ya pili ni loneliness. Ukiwa mwanaume na uwezi, for you unataka ni kama unataka attention mob, unataka kila kitu ni kama wasee wakuwe hapo there for you, like ukuwe loneliness, yani ni kama like huwezi kaa tu hivi tu peke yako with your own thought, huwezi kaa peke yako tu, either ufikirie either design ya nilionanga Yesu yeye alienda for 40 days, kama like huwezi kaa hata for 40 days. Semi ni fiti, but binadamu ni personality za wasee zina differ, na pia binadamu ya social beings, yani saa si solitary creatures kama leopard manini. Si sometime huko kuna hiyo tu togetherness fiti, kuna hiyo ya venye tu wanyama unini tu kama hiyo pride ya lion sasa yenye mko hata hiyo sasa togetherness ya mabuffalo, buffalo, potato, potato. Sasa hiyo wase kwa sasa we are social creatures, but sometimes hiyo sasa imaanishi being a social creature ni hauna time for your own, una sit down with your own thoughts. Hakuna time utakaa tu hivi chini with your own mind ujue sasa like nini unaendeleza, like akili yako ujiite meeting, unasikianga jiite meeting, jiite mkutano. Loneliness kama hiyo ndio kitu wesa guy uko nayo manze, guaranteed 100%, 99%, guaranteed 100%, 99%, percent gani nyingine sijasema. Relationship zako zote zitakuwanga ni fake, because ukiwa loneless unakuanga susceptible. Ni kama mtoi akuli proteins. What next kwa mtoi akuli protein, what next inakuanga ni kwashiorkor. Kama ukuli balanced diet, inaitwa sijui marasmus. Ndio hivyo. Wasee ndio wanadungwa hizo ma BCG manini, hata nikada wasee washasema hizo stuff. So kuna ile like inakuanga ni after this step ni this step. Ndio hivyo. Ukiwa na nini ya loneliness, next process like kama hii ndio nini una suffer from. Next, yani ile kitu inakaa mtu kumerge na whatever situation ya mahali huko saa hizi itakuwa tu ni fake, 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 fake relationship. Na hizo sasa zinaenda kwa nini za workmate. Unaweza kuwa sasa kwa job hata unajituma unasahau kama unafaa kuwa. So pia unaweza juu unajituma place fake relationship, though hizo fake relationship huwezi jua venye zitakama, but kama wewe mwenyewe uko so much attached, like yani uko lonely, like utaki, yani unaogopa hiyo loneliness, unaogopa hiyo kukua like sinanga mbogi, unaogopa hiyo kauoga, uko na kauoga ama uko na hiyo ni kaphobia, uko na phobia ya utaki kuonekana ni kama unanga mabeshte, ni kama unanga boys, ni kama unanga ati mahali mnapiga, una wale wase ati utaenda jioni upige malap manini ukam jioni ati friend group yangu. Kama huna hizo nini, like kama uko na hiyo fear ya that wasee watakuchukuliaje, dunia hakuna mtu anashughulika na maisha yako. Ukikaa tu hivi chini unaanza kusema ati I care what people think about me, trust me, chenye maybe iko kwa mind yako uanzishe utaianza. Hautaianza. Na hiyo sasa ukiwa nini ya ukiogopa tu, sema tu ukiogopa tu loneliness, the next itakuwa tu ni fake relationship, zikuwe ni romantic, zikuwe ni platonic, zikuwe ni hizo, zikuwe tu anything tu. Kuna msee tu atakwambia anaona wewe sasa utakangi ukaa peke yako, uko na gas, mimi sitaki kutumia gas kwangu, na kama nakwambia nakuja nakuomba gas. Unakuanga na sofa, nakwambia sasa nyumba ya sasa hii yote na kama kuna picha fulani nishaionanga wasee wakinotice you are a good nini, ati uko na good heart. Gari yako inakanyagwa, inakanyagwa, ati tuseme kanyaga gari hadi imekanyagwa kwa rooftop, hiyo kwa bonnet, kwa boot. Hiyo ndio life iko sasa. Kuna mng'aro fiti, kuna mahali naenda manzi, hizo viatu vaangi si unijenge the same. Hiyo t-shirt the same.
Jako the same. Mashades manini ndio hivyo. Hata watch hadi simu unaweza nisaidia na hiyo simu yako tutoe SIM card hivyo. Juu sasa yaani hutaki kuwa lonely, so wewe una tolerate tu fake relationship. Na wasee wakishajua utaexploitiwa hata kuliwa hata ile kuliwa hata inaitwa DRC venye Congo huko wanafanya. Na wanauziwa weapons, lakini hiyo ni vitu za politics. Wanauziwa weapons, watu gold inaenda. Ingine ni ya enemy, like enemy ni unfocused mind, nyingine ni attention. Kama unapenda attention, attention ni ule msee, yani unataka tu attention. Ikuwe ni by the way ni both, hapo inaenda tu for both gender. We ni mdemu hapana na msee mfiti, unataka kuonyesha dunia nzima venye boy wako ni cute. Utanyang'anywa hapo na mabeshte zako, hata sister yako anaweza pita na msee wako na kuna kitu utafanya. As a guy, kwa attention ni unaweza kuwa God amekubless tu na kitu but unashindwa sasa, mbona watu waniulizi kama niko na hii? Kuna watu wana creating content, msee anashika phone, ni iPhone, then anashinda akikuuliza unaona ile distance juu hapa, oh, anashinda akiweka hapa hadi uijue. Wewe kama unapenda attention, trust me, utado everything in your power ku make sure ume show off. Ndio hiyo. Kama ni funguo za gari utatembea nazo kila mahali, utajikuna kuna masikio nazo hapo na nini nini ndevu nayo hapa. Na attention, na sometimes unnecessary attention ujuangi zinavutianga macho mbaya sana kwa life yako. Ujuangi. Like unnecessary attention ni fiti, okay, kama God amekubless na kitu ama kama ume work hard for something. Ukitembea nayo usiseme sasa unaturingia. Kama umenunua kiatu, sasa si hautamvalia tu zile mahuru bag ama nylon kwa miguu tunaficha wasione. Kama uko na kiatu, tembea na kiatu tu uone. But usiweke status. Yeah, okay, ni achievement yako hatukatai, but ma status za msee unaona mtu atijui ako kwa, alafu hapa wanawekanga ma captions zingine hata hazirelate na whatever they are trying to show off. Ni umenunua TV, unapiga picha hapo ya TV, unaanza kusema ati make hay while the sun shines. Sasa make hay while the sun shines inaingiliaje na TV? Umepiga picha hapa hata na makabeji na maneno, unaanza kusema hard work pays. Na tunajua vizuri wewe ufanyangi, lakini sasa juu uko na shamba unataka kuonyesha dunia nzima uko na shamba. Umeenda hata kwa church, maybe hata kuna chief, umeenda hata graduation ya best yako, umenini gown, unaanza kusema ati education is the key to success. Unataka kutuonyesha ulikuwa USA hivi. Na ni graduation ya kuzo yako. At the end, long story short ni those story ni advice. Arrogant, ukiwa arrogant na ukiwa emotional na ukiwa careless, ita sabotage anything in your life. Ikuwe ni relationship, ikuwe ni marriage, ikuwe ni career, ikuwe ni your own path kwa success, ita sabotage anything. So kuwa tu level headed. Na poverty is, narudia tena, poverty is not the enemy. Enemy ni unfocused mind. Make sure at all time tu manzee is a man sana sana uko in charge of your own emotions na feelings. Life is not a bed of roses, but jaribu tu. Na jaribu tu. Ni hayo kwa sasa, nimekuwa wenu kwa katika hii gumzo ya Talk Ndani ya Studio. Jey Ulysses, baadaye.